Naomba kupitia jukwaa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikwambie, natamka hapa leo, kama lipo shirika lolote hadi hapa tunapozungumza, unadhani wewe unataka kuwa mwanaharakati wa namna ile, naomba acha. Acha. Hatuwezi tukaiumiza nchi yetu kwa ujuaji wetu. Hatujafika kuwa na dhiki kubwa ya kuletewa fedha kwa ajili ya kuua kizazi chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini hili hata wewe hutalipenda. Na mimi kila nikipata nafasi nasema, sisemi hapa Dar es Salaam, kote nilikopita nasema, natambua Kinondoni kuna NGO moja pale ilikuwa inakusanya mabinti wa nchi nzima kwa ajili ya kuwatafutia ajira. Lakini diwani hajui, mwenyekiti wa mtaa hajui, serikali ya Kinondoni haijui. Kwa hiyo ikukaa na mashaka. Nimekwenda pale mimi nimetembelea kweli, nimewakuta mabinti ambao katika hali ya kawaida hawawezi kukaa peke yao. Kwa hiyo kukawa na maneno mengi. Tumepambana, tumepambana, siku akijua anaenda kukaguliwa anawahamisha hivi. Lakini nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikwambie, ulipokuja uongozi mpya wa serikali za mitaa, yule bwana pale watoto alisimamiwa. Nadhani yule bwana baada ya kula kiapo tu, nyumba ya kwanza kufanya kazi ilikuwa ni ile. Wale mabinti hawapo tena. Na hii nasema hivi kwa sababu usichukue watoto wa watu ukawaficha. Wakiwa na afya njema alhamdulillah. Lakini kuna siku unaweza ukapatwa mtihani, mtoto akaumwa, akapatwa na ajali, mauti akamkuta. Hapo ndo utajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikoje. Usifiche.
Mnapaswa mseme hatuwezi kusurrender codes za NGOs zetu kwa masharti haya ya kuliharibu taifa. Mkienda kwenye mienendo hiyo, taifa letu litakuwa jema sana. Na agizo langu jingine, katibu tawala mkoa, kwa kuwa uko hapa na kwa kuwa mwenyekiti wetu pia yupo, tuhakikishe yale ma NGOs yote ambayo yamebaki yote tunayafahamu yanafanya kazi gani. Tumeangalia kidogo, tuliona NGOs chache tu zina almost zaidi ya bilioni 500 zaidi, lakini hakuna hata infrastructures mahali popote inapoonekana. Zaidi ya mabilioni 500 ni capacity building, si ni vitu gani? Mimi in fact hata wakati ule Professor Lwaitama atanisahihisha, mimi hata wakati ule wa poverty reduction, mimi nilikuwa napenda sana iwe ni wealth creation. Yaani nilikuwa natamani sana kangetafuta ka Kiswahili fulani kuliko poverty reduction. Kama kwetu na nia njema iwe ni wealth creation, something like that. Tuhamasishe watu create wealth na sio kuhamasisha watu kuwa na fikra za kupunguza umaskini, kwa sababu tukishapunguza umaskini bado tunabaki kuwa maskini. Hata leo hii ile TASAF inachokifanya ni kwamba inakuempower, inapokupatia kale kahela kidogo angalau ufuge vimbuzi ufanye nini, kama una akili ya haraka pale unakwenda kwenye wealth creation, pale unakwenda kwenye wealth creation. Lakini NGOs nyingi kazi ambazo mnazifanya nyingi ni zile unakuta capacity building hivi na hivi, na ukiangalia tukijumlisha wote tukasema kila mwaka muwe na mchango hata 1000 moja tu, labda tu tunafunga taa za barabarani ili wafanye biashara saa 24, tungekuwa mbali pengine kuliko hapa tulipo sasa. Labda umoja wa NGOs umefungua kiwanda kikubwa Tanzania na hasa Dar es Salaam, kiwanda ambacho mwisho tunaangalia baada ya kufanya empowerment, tunataka sasa knowledge ile ya empowerment iende kafanye kazi kule, tuone maarifa namna yanavyofanya kazi. Leo wizara inakuja na mwongozo mpya wa mitaala ambayo inakwenda kwenye ujuzi. Nyinyi NGOs mko wapi kwenye mitaala hii, kwenye knowledge hii? Kwa lazima pia tujue hapo pamoja kwamba hivi taifa letu linaelekea wapi. Kwa hiyo nawaomba sana, let's remain to the focus, kwa sababu siri yake ndani yake ndio taifa letu litapata mwelekeo ulio sahihi. Kuna ninyi nihitimishe tena kwa kusema, naomba yale yote ambayo wamewazungumza viongozi wenzetu hawa, mwenyekiti wa bodi pamoja na mwenyekiti wa baraza, kila mmoja akayazingatie na akayafanye kuwa ndio mwongozo Wa NGO na katika leadership zake zote, ili angalau mambo hapo baadaye basi yaweze kuwa mazuri zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.